Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. Planta Media siku zote huwa tunakusogezea vile vitu pendwa vinavyotrendi katika social medias. E bwana, katika makala yako leo nakusogezea mkongwe huyu Omari Faraji Nyembo ambaye amezaliwa tarehe 12 Septemba 1987. Ni jina la mwimbaji wa muziki wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la kisanii kama Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz alianza kuvuma kwa wimbo wake wa Nainai aliyomshirikisha Alikiba. Baadaye Mama aliyoshirikiana na Christian Bella. Baadaye Me and You aliyoshirikishwa na Vanessa Mdee. Baadaye akatoa Utamu Tamu alishirikishwa na Dully Sykes. Hello Baby aliyoshirikishwa na Aviri wa Kenya. E bwana, jamaa uhakika alibamba zaidi na zaidi. Awali mwaka 2016 kulikuwa na gumzo kubwa baada ya Nay wa Mitego kumwimba vibaya Ommy Dimpoz kwenye nyimbo yake na kumshutumu kama ni shoga. Baadaye Ommy Dimpoz akajibu kwa kuonyesha picha ya mwanamke wake. Ommy ni afisa mtendaji mkuu wa Poz kwa Poz Entertainment ambayo meneja wake anajulikana kwa almaarufu kama Mubenga. Aliachia ngazi mwaka 2016. Tangu wimbo wa Cheche 2017 ulivyotoka, amekuwa chini ya lebo ya Rockstar ambayo iko chini ya msanii mkongwe na nguli hapa Tanzania, nazungumzia King Kiba, King Kiba, King Kiba, Ali Salehe Kiba. Mwaka 2018 ulikuwa mgumu sana kwa Ommy Dimpoz. Afya yake ilitetereka sana baada ya kufanyiwa vipimo Tanzania na kuonekana hana kansa, lakini baada ya kwenda Kenya moja kwa moja na marafiki zake wakafanya kazi pamoja katika muziki, hapo ndipo ilipogunduliwa kwamba ana kansa ya koo. Endapo na alipofanyiwa vipimo zaidi na vya undani zaidi akagundulika kuwa aliwekewaga sumu na imemwathiri koo. Napo daktari wa huko alipendekezwa apeleke South Africa kwa uchunguzi zaidi. Akiwa Afrika Kusini aligundulika kama ana tatizo katika njia ya kupitisha chakula. Daktari wa Afrika Kusini walitengeneza njia mpya ya kupitisha chakula badala ya ile njia ya asili ambayo tunazungumzia ni mdomo. Ili kufanikisha hili, ilibidi utumbo uvutwe juu, hivyo kina cha tumbo kimepungua kutoka hali ya umbo halisi. Hata uwezo wa kula umepungua kwa sasa. Akila anashiba mapema sana, tofauti na watu ambao hawajafanyiwa upasuaji huu. Kabla ya upasuaji, Ommy Dimpoz alilalamika sana kwa kukosa pumzi, sauti kuwa chini na kadhalika, vitu vingine ambavyo vinahusiana na koo, maumivu ukijumlisha na vitu vingine. Hali halisi alifanyiwa upasuaji wa koromeo, hali ambayo ilisababishwa na sumu aliyowekewa kwenye chakula. Ommy Dimpoz hajui ni wapi alifanyiwa hivyo kitendo hiko cha kikatili cha kumwekea sumu katika chakula ambacho anakula. Ni hali ya kwamba Ommy Dimpoz anaishi nyumba tu yeye na msichana wake wa kazi pekee. Sasa kwa hotelini sidhani kama anaweza kuwekewa chakula, yani sumu kwenye chakula au nyumbani kwake, lakini yote hatujui, maana hata yeye hajui na msichana wake wa kazi anamwamini na ni wa muda mrefu sana. Ommy Dimpoz amepata malezi bora kabisa kutoka kwa bibi yake na ndio mtu ambaye ameishi naye sana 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 bibi yake huyo. Lakini huo ni utangulizi tu kwamba nikukumbushe kwamba ni vitu ambavyo vilimpata Ommy Dimpoz na mpaka sasa ambaye yuko namba 1 on trending na viazi yake ndani ya siku moja ilitimiza viewers 500,000. Sasa baada ya kupona kutoka South Africa, Ommy Dimpoz ndipo aliporekodi nyimbo hii, na baada ya hapo hali ikaanza kutetereka tena na akapelekwa Ujerumani ambako kule alipatiwa uangalizi mkubwa kabisa, na madaktari walisema ya kwamba endapo angechelewa ndani ya wiki moja tu Ommy Dimpoz tusingekuwa naye tena, kwa sababu Pale kwenye usaha, pale kwenye koromeo lake kulikuwa kunatoka usaha ambao ungefika kwenye maini, basi kwamba angepoteza maisha na kusingekuwa na msaada wowote wa kumsaidia Ommy Dimpoz kama Ommy Dimpoz. Watu wengi waliongea sana kama kina Steve Nyerere na wasanii wengine ambao walikuwa wanamdisi Ommy Dimpoz kwamba hatoimba tena kutokana na koromeo lake kuharibika, kutokana na sauti kuto kutoka, na yeye mwenyewe exactly kabisa alikata tamaa na ndio maana hata alipopona alitunga wimbo, na hata kwenye video unaona kabisa anaimba kwa hisia, kama kuna kipande anapiga hadi chini, anatembea, analia kabisa, yaani kwamba jinsi gani haamini. Na asilimia kubwa watu ambao wamemuombea sana ni watu ambao ni wale ambao walikuwa na uhasama nao. Mfano mzuri tunaweza tukamtaja Diamond Platnumz ambao walikuwa na magumashi fulani hapo kati, kulikuwa na mzozo fulani kwa sababu sasa hivi Ommy Dimpoz yupo team Kiba kule. Sasa Kiba na Diamond tunajua kama ni paka na panya. Umeona? Sasa kilichojiri kwamba Ommy Dimpoz alikuwa anaingilia ingilia kati hivi ule ugomvi wao, na yeye ikamponza akawa na vitu kama hivi. Lakini kwamba Diamond alijua ile ni hali tu ya kikazi, na ilipofika muda wa kibinadamu alivua ukazi na ubifu pembeni, akafanya uungwana kama ule, akampost Instagram, akamtakia maisha marefu na kumsalia na vitu kama hivyo. Umeona? Na ikumbuke kwamba Diamond alikuwa ni rafiki mkubwa wa Ommy Dimpoz, kwamba walishibana huku na kule. Lakini kwamba nisikuchoshe, dhamira kubwa ya hii video ni kwamba baada ya kurudi TZ na kutambulisha nyimbo yake, Ommy Dimpoz basi katika chaneli yake aliposti kwamba interview ambayo alifanywa yeye na Millard Ayo katika chaneli yake ya Ommy Dimpoz. Bwana, kwamba alitisha kinoma noma, jamaa yuko fresh, yuko fiti kwa sasa, kwamba sio kama yule mgonjwa, yani huwezi kumzania kabisa kama ni yeye ambaye alikuwa ICU, alikuwa mahututi ambaye hajiwezi. Na katika maswali mengi aliyoulizwa, moja kubwa aliulizwa kwa sababu muhasimu wake yule namzungumzia Alikiba ambaye anafuatana naye muda wote, ameoa Kenya, ushaona, na Diamond naye yuko Kenya kule kule kwa bibi Tanasha, bwana mrembo huyo. Na vile vile tunamzungumzia vile vile kwamba tukimwangalia Ben Pol naye ameshazama kule Kenya, umeona. Sasa akaulizwa na yeye vipi, akasema kwamba yeye anataka uasilia hapa hapa Bongo. Na kwa kusisitizia hilo anakuambia kwamba hata nikiwa Kenya au nchi za nje, sababu Ommy Dimpoz ameshatoka na wazungu wawili tayari. Umeona kipindi kile nahisi yeye na Fid Q ndo walikuwa wanaongoza kutoka na wasichana wazungu. Umeona. Sasa ilichokuja kumata kwamba hata nikioa wasichana wazungu au Mkenya, lakini yeye kama Muislamu ni Omari Nyembo. Umeona. Sasa yeye kama Muislamu anaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Kwa hiyo kwamba lazima ataoa tu Tanzania. Kama kule ameoa mmoja, basi huko ataoa watatu. Umeona iko kitu kimekaaje hapo, umeona. Sasa lakini amesema kwamba amesisitizia ni juhudi za wasichana wa Bongo, kwa sababu watu wengi unakuta wanakimbia hii hali ya Bongo kwa sababu kitu kimoja tu, umeona kwamba wabongo wengi ni danadana, yani mapenzi yao ni yale ya kuibia. Tuseme mara nyingi sana tuseme ni mapenzi ya pesa au maarufu au superstar, umeona. Na Omari Nyembo kwa muda mrefu sasa watu hawajasikia wala kuona kama ana mpenzi wa naye fulani, na mapenzi yake waga mara nyingi ni private hivi. Umeona kuna kipindi fulani hivi alisadikika anatoka na Irene Uwoya, lakini hapana, alikuwa ni mshikaji wake na picha picha tu. Kuna kipindi fulani pia alikuwa anasadikika anatoka na nani huyu Wema Sepetu, lakini pia zilikuwa ni skendo tu za hapa na pale kutoka na yeye na Wema Sepetu wanataniana mchumba mchumba na vitu kama hivyo. Unajua hata ukiangalia comment nyingi za Wema Sepetu katika page ya Ommy Dimpoz unaona na comment bye nini vitu kama hivyo, ni matani. Unajua wasanii wenzetu hawa ni wamezoeana sana, unajua. Sasa wanawake wa Bongo mara nyingi na asilimia kubwa wanapenda kitu kama hiki, kwamba mambo mengi, yani nakupenda kwa ajili yao, mimi mwenyewe nipate kiki au ni kwa sababu ni superstar au pesa zako. Unajua asilimia kubwa sasa unakuta inamrudisha mtu chini na inamshusha. Lakini siwasifii wa Kenya, lakini ni wenzetu ambao kama wameendelea fulani hivi, unajua zile bwana, wanawake wa Bongo mjirekebishe katika hilo. Basi kwamba napendaga kila siku kuwapa viewers wangu na watu ambao wanaifuatilia Planta Media niwape sambamba kabisa kile ambacho nakipenda, niwape uhuru. Comment chochote ambacho unajisikia hapo chini kuhusiana na Ommy Dimpoz kwa ujumla na story nzima kwa ujumla. Wanawake wa Bongo unaonaje? Wanawake wa Kenya unaonaje? Bwana sio kama ni utata mshindani wanawake wa Bongo na wa Kenya, hapana. Yaani kwamba tunaangalia ule uhali halisi Ndicho ambacho kitu kikubwa ambacho tunakizungumzia hapa. E bwana, je, ni sahihi pia Ommy Dimpoz akienda kuoa Kenya au pia abaki hapa hapa Tanzania au aoe kote tu? E bwana, kwamba nikukumbushe tu kwamba ili usipitwe na vitu vitamu kama hivi ambavyo ni konki kabisa, ni chimbo moja tu la habari hapa town na East Africa kwa ujumla. Nazungumzia Planta Media. E bwana, utagusa kibatani chekundu hapa ambacho chini ya video hii kimeandikwa subscribe, na kisha utabonyeza kengele tu mara moja itakayotokea. Utakuwa umetisha kinoma noma, na kwamba kila tu tunapoingia hewani na kuposti habari kwamba utakuwa ni mmoja ambaye una enjoy, utakuwa ni updated zaidi kupata stories zile konki kabisa. E bwana, nikutakie tu siku njema, mchana mwema na usiku mwema kwa ujumla, muda wote ambao utaangalia video. Hala.